Hey guys, assalamu alaikum, karibuni tena katika chaneli yangu, na leo nimewaletea dawa nzuri sana ya wanawake. Na kabla tuanze video yetu ya leo, please na kuomba mulike hii video guys, like hii video ili ipate kuangaliwa na watu wengi na ipate kusaidia watu wengi. Na kama ni mgeni hapa, please na kuomba usisahau kusubscribe na vile vile usisahau kushare kwa wapendao ili na wao wapate funzo. Leo tutaongelea kuhusu dawa ya magonjwa ya uzazi kwa wanawake. Yaani dawa hii inatibu magonjwa yote ya wanawake yanawasumbua wanawake, kama mfano kama huoni hedhi,hupati mtoto, mirija ya uzazi kuziba, maumivu wakati wa hedhi, maumivu ya tumbo, vile vile kama unaumwa sana na UTI, PID zisizopoa mara kwa mara. Yaani dawa hii ni mujarab sana na inaitwa mzugwa ama kwa jina lingine linaitwa mtapakavu ama kwa kizungu inaitwa oregano. Vile vile unaweza ukaipata supermarket. Okay, karibu jikoni tujifunze. Utahitaji kiasi kama hicho hapo, utaweka katika kinu chako, alafu utaponda vizuri mpaka uhakikishe imepondeka na majani yote yamesagika vizuri. Ikiwa hauna kinu, unaweza pia ukasaga na blender ama unaweza ukazikata ndogo ndogo pia, na huku tukiendelea na hatua nyingine. Na hii dawa nina ushuhuda nayo mkubwa sana. Mimi nilikuwa sishiki ujauzito kwa kipindi kirefu sana, nikatumia wakati nimeingia tu hedhi, yani unatumia wakati umepata tu damu yako unatumia. Na ikiwa upati damu pia unaweza ukatumia na itakusaidia kupata damu. Unakunywa ukiingia katika hedhi kwa muda wa siku 7 ama siku zile ambazo unazopata hedhi yako. Kama ulivyoona utaponda mpaka iwe kama hivyo hapo, alafu katika sufuria yako utapima maji kiasi cha vikombe 2, kisha utaweka dawa yako hapo ndani na make sure umewakisha moto mdogo mdogo. Angalia hii video mpaka mwisho ili usikilize jinsi unavyokunywa na jinsi itakavyokutibu please. Kwa tiba nyingine pia inasaidia kutoa uchafu ukeni, inasaidia kusafisha kizazi. Kama una uvimbe pia inasaidia. Kama hupati ujauzito my friend, ukitumia hii utapata ujauzito na utakuja hapa kwa ushuhuda. Inaitwa mzugwa, unamea katika desert. Vile vile unaweza ukapata supermarket, na ukienda supermarket unaangalia oregano, sehemu zile za kuuzwa matunda na vyakula vya jikoni. Baada ya hapo basi utaacha ichemke kama ulivyoona imechemka, nikazima jiko langu, alafu subiri ipoe kiasi, make sure unakunywa ikiwa ya vuguvugu, usiache ikapoa kabisa. Baada ya hapo basi utaweka katika kikombe chako na utaenjoy kinywaji chako. Utakuwa unakunywa kutwa mara mbili kwa siku, unakunywa asubuhi kabla hujakula kitu, unakunywa mchana na vile vile unakunywa jioni. Na kama una maswali zaidi usisahau kunifollow katika akaunti zangu. TikTok natumia Najlafuadahmed, Instagram natumia Najla's Kitchen. Na kwa maswali zaidi njoo Instagram nitakujibu. Please nakuomba like hii video, subscribe. Na vile vile ukiona imekusaidia unaweza ukakuja ukacomment hapa chini ukawaeleza wenzako vipi imekusaidia. Kwaherini na watakieni siku njema na nawapendeni sana kwa ajili ya Allah. Bye.